Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sport Federation Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja uliopo mkoani Mtwara na Ngwanda sijaona, basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia kwa sababu timu hizi zote zimeweza kushindana kweli kweli. Ifahamike klabu ya soka ya Azam katika dakika ya 22 kupitia makosa aliyofanya golikipa wa klabu ya soka ya Simba Ali Salim, basi Lusajo Mwaikenda akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam Football Club bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, katika dakika ya 27 klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kupata faulo na faulo hiyo ikapigwa na Sadio Ntibazonkiza na Sadio Kanouté, kutokana na urefu aliokuwa nao, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha, na mpaka half time basi kwa upande mwingine timu hizi zilikuwa sare ya goli 1-1. Lakini katika kipindi cha pili kupitia kwa kikosi cha timu ya soka ya Azam wakaweza kufanya mabadiliko na kuingia mchezaji Prince Mfumelo Dube, na katika dakika ya 75 Prince Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam Football Club bao la pili. Hii ni kutokana na uzembe ambao umeweza kufanywa na mabeki wa klabu ya soka ya Simba na uzembe wa golikipa. Kwa upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza siku ya leo, golini alianza Ali 2 Kapombe, 3 Huseni, 4 Onyango, 5 Enoki, 6 Kanouté, 7 Chama, 8 Mzamiru, 9 Baleke, 10 Ntibazonkiza, 11 ni Kibu Denis, ambapo tulishuhudia Boko pamoja na Sako waliingia katika kipindi cha pili.